Bwana hapa ndipo Ubaruku penyewe, na katika lile tawi tumeona pale ambapo imeandikwa ukivuka tu hutoki. Sasa tulikuwa tunataka tujua ukivuka tu hutoki, ukivuka sehemu gani? Lakini hapo ambapo wanasema ukivuka tu hutoki ni katika daraja hili. Mzee, kwa nini mnasema ukivuka tu hutoki? Na ukivuka mkiwa mnamaanisha katika daraja hili, si ndio?
Ndio.
Kwa nini mnasema ukivuka tu hapo hutoki?
Aha, unajua timu hii ya Ihefu kwanza ina maadili, imekubaliana na wazee wetu wa eneo hili, tumekaa nao, wamekaa nao, wamebadilisha nao mawazo. Kuna kipindi timu ilikuwa inapoteza, lakini tukagundua lazima waitwe wazee wa eneo hili, tukae waitambikie timu yetu. Kwa hiyo tulitambikia hapa.
Ah, okay.
Tulitambikia hapa, tukasema, wakasema wazee, sasa jamani, sasa basi atakayekuja hapa hatatoka, maana atakayeingia lazima huko alie.
Kwenye daraja hili.
Kwa hiyo wazazi wetu, wazee wetu wote walitambikia ile daraja.
Ah, okay.
Kwa maombezi tu, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu.
Kwa zile taratibu, yale maombi ya kimila na asili yalifanyika kwenye daraja hili.
Hapa ndio darajani hapa. Ukivuka hapa mjomba utoke.
Yalifanyika eneo gani sasa?
Katikati hapa. Hii lote tuseme daraja lote. Lakini hapa ukipita kwa sababu kwa miguu kama mkikosea, lakini tukaweka tutambike kote kwa sababu gani? Unaweza kukuta gari, kuna timu zingine gari huwa wanapaki. Hapo waseme wapite hapa kwa mguu, lakini sasa tukatambika kote sasa.
Alafu kuja kuvuka hapa. Kumbe nalo ni daraja pia. Ah, okay.
Maana kwa sio gari tu kupita, wasema wakipita hapa basi hapa utoki.
Au sio?
Ni matambiko ya wazee wetu wote ndani ya wilaya nzima ya Mbarali.
Na hakuna timu iliyotoka hapa.
Iliyotoka hapa timu hapa jamani si hamna. Sijajua ndugu zangu kuna timu ilitoka mengi. Labda sare, nayo sare basi kuna mambo fulani fulani yanakuwa yamekosewa kosewa.
Ah, kwamba katika hizo timu ambazo
Ukikuta sare kama ODTB wale sare kuna mambo fulani yalikosewa kosewa. Yakikosewa tu mambo lazima usare.
Kwa hiyo Mzee Juma, unataka useme kwamba licha ya lile kuu la asili ambalo lilifanyika kwa ajili ya kuibariki timu yenu, bado kila kabla ya mchezo lazima kuna taratibu kidogo zifuatwe.
Matambiko kubariki timu yetu. Kama zipi taratibu za
Maanake unasema katika ule mchezo labda kuna taratibu zilikosewa.
taratibu za kukosewa, nasema kuwa hayo ni mambo ya kiufundi. Maana siwezi nikaingia sana ndani. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza kama vimekosewa, lakini sasa tumemaliza. Tulikuwa tunasema sasa huyu mnyama si anakuja sasa, ngoja tumalize. Kwa sababu tumekaa hapa. Wanasema wanamsifia mtu mmoja anaitwa Chama, si Chama. Sitakuja kule kumwangalia Chama. Atabaki anazunguka tu.
Mmehakikisha Simba amekatiza.
Watapita hapa, watapitia wapi? Lazima wapite hapa. Hapa kupita hapa ndio hapa tuseme hapa huwezi kukosa kupita hapa, sawa na maji ya kunywa.
Hivi kuna timu ambayo kwa kumbukumbu zako ilishawahi kujaribu kutaka kukwepa kupita mtego?
Nyingi. Kwanza wakikuta hapa huwa wanarudi nyuma, anarudisha gari yake nyuma, anarudi river. Lakini sasa ndio hao waliotoa suluhu mbili.
Ah, huo wanaanza kurudi.
Sasa tukaona sasa tutandike na yeye akurudi nyuma naye tunatandika hivyo.
Ah, nayo mnapiga.
Maana tulikuwa tunapiga moja, umesikia? Tulikuwa unajua sisi tuna formation zilikuwa 19 zaidi, 19 zaidi daraja.
Mlipiga moja ya kwenda tu. Formation? Formation 19.
Zaidi daraja. Sasa ikaonekana siku hadi siku sasa unajua hapa bado walikuwa watu bado hawajaielewa Ihefu kuwa ina maslahi gani ndani ya kata yetu. Sisi wenyewe tukawa tunajihujumu hujumu. Lakini mwisho wa siku tukaja tukaungana tukawa kitu, na ndio maana ukikuta umehujumiwa, ikifika gari yote lazima urudi nyuma, unajua tayari kuna watu wametuhujumu, wamewaambia wale. Sasa tumeungana sasa tukasema tuunganishe zile formation 20. Kwa hiyo urudi kwa nyuma utapigwa, uende kwa mbele utapigwa, mkishuka mbele utapigwa, ukivuka kwenye maji.
Upite kwa mguu.
Kwa hiyo tuseme ni jumla tu sisi hii tuseme huu mfereji. Huu mfereji huko umepita, labda tuseme mechi ombake chezo wake huko.
Kwa sababu nilitaka nikuulize hilo swala kwa maana kwamba mfereji hata mtu labda tusema akitaka akavuke upande wa kule, hata mtu akitaka sema hivi.
Sasa huko njia kwa magari haya makubwa, huko njia kusema huko njia sio utapita. Maana huko njia inakuwa inasumbua sumbua.
Lakini hata wale wakisema washuke apite kwa miguu kule bado ni huu mfereji mmoja.
Anko, sisi tumekaa, nimesema hivi tuna formation 17, tukaongeza 19. Sasa tuna 20. Kuwa sisi wenyewe tulikuwa tuna ile vitu ya kuzungukana zungukana, lakini wote sasa tumekuwa kitu kimoja. Kwa sasa kila timu inayokuja sisi letu ilikuwa sasa timu inakuja sema jambo ukifika pale rudini kinyuma nyuma. Basi ukuta gari kweli hapa zilikuwa zinafika, sio sisemi uongo, zikifika zinaanza kurudi kinyuma nyuma. Umeelewa? Utakuta sasa ina suluhu. Tukasema sasa haya sasa kinyume nyume naye tunatandika, mbele tunatandika. Ukivuka kwenye maji tunatandika. Kwa hiyo swala usivuke, labda useme unachezea huku.
Kwa hiyo kauli inabaki ile ile, ukivuka
Hutoki, ndio iko pale.
ukivuka tu.
Hutoki.
Bwana huyo ni Mzee Juma, mmoja kati ya waasisi pamoja na hao wengine wengi walio hapa wa tawi hili la Darajani, na hili Ndio tawi ambalo ukifika tu hapa Ubaruku linakukaribisha. Kabla ya kwenda kukutana matawi mengine sijui ya Simba na Yanga, lazima ukutane na wenyeji hapa. Na tumepiga story kuhusiana na daraja hili, lakini vile vile tumepiga story pale kijiweni kuhusiana na mchezo wa leo. Tulikuwa na mwanambogo maji, tulikuwa na shabiki wa Simba, tulikuwa na shabiki wa Yanga. Bwana, endelea kuangalia PMTV, hapo utaendelea kupata madini mengi kuhusiana na mchezo huu. Hivi sasa tukitoka hapa tutaendelea kupita maeneo mbalimbali kuongea na mashabiki kuhusiana na mchezo wa baadaye.
Nitoe na maoni yangu kidogo, nitoe na maoni yangu kidogo.
Ndio.
Kwa dhati ya moyo wangu, kwa hii mwekezaji wa hii timu, kwa hichi alichokifanya, naomba niseme kwa dhati wa moyo wangu, kwa sababu mimi na mapenzi ya tawi langu na mapenzi ya kata yangu na mapenzi na wananchi wangu, kuwa biashara wanayoifanya, mfano yule unamuona anauza nanasi pale saizi pale, watu wanakula nanasi, watakwenda pale. Kwa hiyo yote hapa lazima tumappreciate mwekezaji mwenyewe aliyoileta hii timu. Yaani tufanye kila njia kuwa sisi wote ndio tumsupport. Kwa sababu gani? Alichokifanya ameleta kukuza uchumi ndani ya kata yetu ya Ubaruku. Kabisa kabisa, hiyo lazima tuseme ukweli. Mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Bwana Fahad,
Na nyinyi mnaona mabadiliko kabisa kwamba timu zikija hapa kuna biashara zinafanyika.
labda sio lazima nihojiwe mimi peke yangu, na mmoja labda muombe msio nikatafuta aje aseme kama hakuna mabadiliko yoyote. Maana sionekana mimi msemaji peke yangu au huyu mdogo wangu utaonekana wamepangana.
Okay. Okay. Lakini umeeleweka, lakini umeeleweka.
Mimi nimeeleweka. Huyu bwana mdogo anasema labda wamepangana na kaka yake.
Lakini umeeleweka. Kwa sababu ni utaratibu wa kawaida, timu zinapoenda sehemu watu wanafanya biashara, uchumi unakuwa.
Kubwa kubwa. Ila kuna lingine, vibe ya Yanga na la Simba limekuwa ni tofauti sana.
Shukrani sana.
Sisi hapa ilizibwa hii hapa kwa sababu hapa pote alikuwa watu hawataka kupita wapite ilivyokuwa wanakuja Yanga. Sasa hao wenzetu na tatizo lake sijajua, labda masuala ya fedha labda kidogo yanasumbua.
Okay, kwa hiyo na vibe la Simba limezidiwa.
Mbona hamna kama hapa mnafikiri kama kuna tatizo? Mimi nasema vitu ambavyo navijua.
Bwana Mzee Juma huyu ni mshabiki pia wa Yanga, kwa hiyo maneno kama hayo kwa watani hizo chombeza lazima ziwepo. Asante sana, endelea kuangalia PMTV, tuwe pamoja.